Nanili kama mimi mifuko hivi, kwa sababu unaweza kaingia na hela. Mambo yenyewe kama yale ya kukaba, si unaibiwa uwanjani.
Licha hivyo, unajua mpira shauri soka, mtu ndo kaingia na nyembe au kaingia na bunduki.
Inakubali. Ndio alichokifanya leo. Leo Baka kiukweli alikuja kwa kukamia. Si mambo ya Faisali. Faisali unajua anaumiza kichwa kweli. Wazanzibari wanahenya muda wote. Kwa kaingia pale kajisahau majukumu yake. Matokeo yake amekosti timu. Na pale ni kwa kitu moja. Kwa kosa alilofanya sio tu kadi nyekundu. Hadi kadi ya kliniki unapewa. Ndi. Na ningekwambia refa na kibao juu.
Na angeandaliwa pambano kabisa. Ana angeandaliwa pambano, angetafutiwa yule hata naniliu yule nani yule Mandonga yule.
Mandonga mtukaji.
Yule ndo anamfaa.
Na kuna wakati polisi wanapata tabu, wanachukua paka ulinzi shirikishi sungusungu kwa tafuta panya road wakabaji. Kumbe mijitu imekaa kwa wananchi tu pale, imekaa ndi. Kazi yao kukaba tu. Inakaba. Mtu unakimbilia shingo ya mtu kama Simba anataka kumnanili swala. Wewe unakuja kucheza mpira, unakuja kucheza kung fu hapa.
Unasema Azam mnapocheza na Yanga mechi mnakuwa mnakamia sana hii. Kuna ukweli wowote kwenye hili?
Nikwambie kitu kimoja. Hayo maneno kwenye mpira yapo. Sio, umeelewa? Na siku zote bwana nikwambie kabisa. Mtu ukimwona anataka kufa aache kutapatapa, ataongea maneno yote. Ndio hicho. Hao maneno ya kimpira, sisi tumkamii mtu. Sisi tunacheza kwa uwezo wetu. Sio, umeelewa? Sisi tunacheza kwa uwezo wetu. Kwa sababu wao wenyewe wanaposhinda, wao wenyewe wanatukamia au wenyewe wanakamiana. Mbona wao wanashinda fresh? Sisi tunacheza kwa sababu kocha wetu Rashid Taoussi.
Litaje vizuri kwanza jina.
Madrasa baba, hiyo kama hujapitia madrasa huwezi kulisoma.
Wanamjua.
Rashid Taoussi.
Wanamjua, usimalize, wanamjua baba, wanamjua.
Oh. Kocha professional, hamna kocha hapa Tanzania kama huyo. Kwa hiyo tunaona kabisa tangia aje bwana Azam imebadilika vibaya mno. Ndio maana umeona mwendo tumeenda Tanzania Prison. Kala tumewakamia, hatujamkamia. Kaja Ken Gold hapa, kapigwa 4. Anakuja Yanga, anaanza kujitamba, oh mie kimeenda kimeshuka, tukamwambia wewe tulia, utakuja kinyume nyume kwenye ketu la Popo Bawa. Ndio hicho za kilichotokea. Unajua rudi kinyume nyume tunamkuta mwenzako katulia namna hii. Ndio matokeo yake, kitu gani? Kitu gani? Si unajileta leta tu. Ndio wananchi kichwa kuta leo.
Kiwango cha Feisal Salum Feitoto anachoendelea kukionyesha, na kuna taarifa au tetesi zinasemekana kuwa Simba Sports Club nao wanamtaka. Nyinyi kama mashabiki wa Azam, hilo mnalipokeaje?
Kwanza kabisa naomba nisome dua ziwe tetesi hivyo hivyo. Tetesi ziendelee kuwa tetesi. Hilo dua naomba Mwenyezi Mungu alipokee. Liwe tetesi, na kwenye mpira mambo ya tetesi hapo kibao. Tetesi kiki nini, na sisi sasa hivi wachezaji mpira wamekuwa kama Bongo Movie. Inatengenezwa story kibao. Hizo ni story tu. Yule chuma kama kila tu tukakiruhusu kiondoke kivi hivi tu. Kwa sababu kwanza tulivyokuwa tunamchukua Azam, maneno yalikuwa mengi. Kapotea, kapotea. Tutaona kipo wapi, kipo wapi. Huyo hapo sasa hivi anauwasha vibaya mno.
Anauwasha.
Sasa bado hujasema una mimba. Utajua wewe kadi ya kliniki uandike nini? Uandike Jibril Sila au Rashid Tausi? Si mtoto wa kwetu huyo.
Wa kwetu huyo mtoto. Na baba nikwambie vipi? Siku zote.
Mtoto gani? Wa leo.
Yaani mwanamke akishaolewa, au sio bwana?
Kwani wewe
Achague eti oh, mimi nataka ujauzito leo leo. Tulia. Saba zako zikikamilika tu utapata mimba, mtoto utapata. Saba zimekamilika leo, kapata mtoto, basi shughuli imeisha.
Azam ndio timu pekee ambayo imeifunga Yanga kwenye ligi kuu msimu huu.
Naomba urudie tena, naomba uliweke vizuri. Kuna mtu asikie,
Azam ndio timu pekee mpaka sasa hivi ambayo imeweza kuifunga Yanga kwenye ligi kuu msimu huu.
Naam, kabisa.
Lakini pia Azam Sila ndio ameweza kumfunga Diarra goli kwa mara ya kwanza. Hilo nyinyi kama mashabiki wa Azam mnasemaje?
Kwanza mimi nataka niseme kitu kimoja. Ushanisoma? Sisi kiukweli hawa ndugu zetu walikuwa hawajui tu. Ule ulikuwa mtego. Si umeelewa? Kwa sababu wao wajifikirie. Uwanja wetu eti sisi ndo tunakuwa wageni. Kweli hivi unalielewa sisi tunakuwa wageni? Yaani sasa kama baba mwenye nyumba nataka nivae, nakwambia tu wewe nipishe bwana nivae, ukimaliza utarudi ndani. Ndio hichi. Si umeelewa? Kwa ni mwendelezo mzuri wa Azam FC na Jibril Sila ni mchezaji tangia tunamsajili, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mmoja mzuri sana. Na ndio maana umeona hata goli alilofunga leo. Ile goli huwezi kufunga funga kiwepesi wepesi tu wewe. Kama unakesha chooni.
Prince Mpumelelo Dube msimu uliopita alikuwa kwenu, lakini msimu huu yupo Yanga na bado ukata wa magoli unaendelea kumsibu.
Fanya chumvi chumvi. Mimi nikwambia kitu kimoja, unajua Yanga walivyochukua Dube wakajua wamemaliza. Kumbe bwana ile gari bovu. Tripu gereji, tripu barabarani. Sisi tuko tunaangalia wakajua wamepata, kumbe wapatikana. Huyo hapo sasa hivi anazurura zurura tu uwanjani.
Au dua zenu.
Tutampa kesi ya uzururaji. Dua, hamna dua sisi.
Dua za Mungu nazo zipo, umeona bwana, na mchezaji mwenyewe pia.
Sisi hatupigi dua. Mchezaji mzuri unamuona tu. Anazurura zurura uwanjani tu, ngingi kaenda huku karudi huku. Utafikiri upo kwenye mtoto anacheza sikukuu.
Shukrani sana.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.